Bana, leo bana nimetembelea hapa Lokoma Empire ofisini kabisa hapa, na nimekutana pia na mwigizaji Vennie, ni miongoni mwa wasanii ambao wapo katika tamthilia ya Yolanda na anafanya vizuri sana. Leo niko naye hapa na mambo sana mengi sana ya kuzungumza naye. Vennie, mambo zima?
Poa.
Lakini mimi sikutegemea kama nikutana nawe utakuwa mpole kiasi.
Niko poa. Sio wewe tu. Actually watu wengi ambao wananiona kwenye Yolanda, ambao waliwahi kuniona kwenye Wimbi, nimeigiza sana mtoto mcharuko, naongea sana, hawategemeagi kuniona nikiwa hivi.
Nitaka nipate experience yako wakati unaanza kuigiza kwenye Yolanda. Ilikuwaje sasa?
Actually mimi kufika hapa Empire Lokoma ndo sehemu yangu ya kwanza kuniamini na kuniweka mbele ya kamera, you know. Yani ile kwamba wewe sasa tumekuona una kipaji, sasa unaweza ukaigiza. Kwa hiyo nilifika hapa nikaanza mazoezi. At the end of the time nikachaguliwa, ikatokea script ikawa inamhitaji msichana mwenye sifa kama zangu. Like tunamhitaji msichana mdogo mdogo ambaye anaonekana kama ametoka kumaliza shule hivi, ambaye anaweza akawa anaongeongea sana. So madam Johari anakuita. Anakupa script like fanya tuone. Kwa hiyo since ananiita vile na kunakuwa kana ka friend fulani hivi, ye chemistry inaanza kujijenga kwamba kumbe madam nilikuwa namuona mtu wa hivi, kumbe ni yuko hivi tu.
Chemistry
So ikifika pia seti, hata sijui kama ni seti nyingine pia au ni Empire Lokoma tu, kuna mazingira ya urafiki ili msanii uwe comfortable. Kwa hiyo ili niwe comfortable, mnajengewa ni kwamba be comfortable, ni uwe happy, usijisikie uoga. So mazingira hayo yalivyotokea, mwisho wa siku haikuwa ngumu kwangu kuigiza, yeah, kwa sababu nilikuwa najihisi comfortable.
Vennie ambayo ndio jina ambalo unatumia kwenye Yolanda, si ndio? Ndio jina lako pia halisi au ni tofauti?
Hapana, mimi jina langu tofauti kabisa na vile Teresia.
Nani? Oh, Teresia. Ah, okay, sawa. Bibi yangu mimi anaitwa Teresia.
Okay.
Vennie, nataka nipate utofauti wa kuigiza na star mkubwa kama Johari ambaye tunafahamu ni legend kabisa kwenye industry ya Bongo Movie Tanzania. Unaanza naye, unaanza na star mkubwa kama yule. Ina maana gani hasa katika maisha yako na career yako pia kwa ujumla kwa kwanza?
Kwanza kwenye career yangu na maisha yangu kwa ujumla ilikuwa kama ndoto. Unajua sometimes Mungu akiamua kukubariki, like Mungu akiamua kukufanyia vitu ambavyo vya baraka, yani akiamua kukushushia baraka. Mimi ni Mkristo kabisa na imani sana ya Kikristo. So mimi naonaga zile ni baraka, ni wakati wa Mungu. Kuna muda mwenyewe nakaa najifikiria, jamani, hivi kweli mimi ndo niko na Johari? Yaani hivyo vitu najiuliza. Niliwahi kuigiza na kina Yusufu Mlela, like the first day nilivyoigiza Wimbi na Yusufu Mlela ilikuwa sini ya kwanza kabisa yuko na Yusufu. Mimi mwenyewe nakaa sema, hivi Yusufu si nilikuwaga namuonaga kwenye TV mimi wakati nipo mdogo, hivi kweli ndo naigiza naye? Unajua? Yaani kuna ile feeling ambayo unaona yes I made it, yeah, dream come true, I made it.
It's like dream come true.
Yaani unaona kabisa hizi stage nyingine tunafika sio kwa akili zetu, ni Mungu tu anaamua kutupambania. So yeah, naona hivyo, naona baraka.
Tuzo mbili kutokea Zikomo Awards, imekuwa sio mara ya kwanza yeye anabeba pia. Nataka nifahamu ni kipi ambacho tukifahamu kwenye Yolanda mpaka inakuwa best series pia na madam pia kubeba tuzo kama best actress of series kwa Tanzania.
Ambacho kifahamu ni kazi inajitambulisha. Yaani kuna kitu watu wengi sana hawakijui. Like ukiwa unafanya kizuri, inawezekana watu wasikuambie. Like unaona kazi yako nzuri, lakini deep down wanajua. Yaani deep down kazi nzuri inaonekana, ndio watu wanasemaga kizuri hakiwezi kujificha. Kina yani ya, yani unaona kabisa hii kazi nzuri.
Kinajiuza chenyewe.
Kwa hiyo Yolanda ni kazi nzuri, production team iko vizuri, yani directing, yani kila kitu kipo vizuri. Kwa hiyo ina deserve. Yeah, ina deserve kupata tuzo. Na story pia unajua. Watu wengi wana base, watu wengine waga wana base kwenye ushua nini, yani utamaduni wa wengine. Lakini kwenye Yolanda ni Uswahilini, unaona Uswahilini ya maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo ndio maana nadhani ndio maana imestahili kupata.
Okay, sawa. Wasanii wengi wachanga, wengi ukiwasikiza kwenye stori zao wanakuambia tunapitia mambo mengi sana mpaka kupata hizi opportunity ya kukaa sehemu ukapata hizo nani ya kuigiza. Kwako wewe hasa unakutana na changamoto zipi hasa ma directors na nini, kwa sababu mtoto wa kike kutongozwa kufanyaje, unakutana nazo wewe kwa upande wako hizo?
Mimi hapana, na hili swali nalipokeaga mara nyingi, like mtu anakuuliza, "Hey, mbona imekuwaje? Mbona ghafla?" Unajua watu wengine si hawanijui. From nowhere wananiona huyu hapa kwenye Wimbi, huyu hapa kwenye Yolanda. Naambia, mbona ghafla? Hiyo ofisi inamilikiwa na nani? Nasema inamilikiwa na Johari. Yaani unategemea nitaje jina la mwanaume anamiliki.
Yeah.
Then nikisema inamilikiwa na Johari, Johari, kumbe Johari. Hey, hongera. Like unajua watu wanakuwa ni negative way. Napendaga kusema kwamba Kutoka kwako au changamoto zako zinategemeana na wapi umelelewa, wapi unakuzwa. Mimi nakuzwa hapa Empire Lokoma kama madam alivyosema. Madam akikaa mwenyewe akijisikia vizuri anaita audition. And then akishaita audition watu wanakuja. Mimi ndo nimekuja hivyo. Yaani story yangu ni fupi sana. Ndio maana muda mwingine nasemaga ni baraka tu, like wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sababu nimeona tangazo la audition kwamba waigizaji wanahitajika Empire Lokoma, nikaja nikapita, from nowhere ikaja Wimbi. Wimbi inamhitaji msichana gani? Msichana wa design hii na hii na hii. Wakimwangalia huku na huku, nani? Mbona huyu Veni kama ana? Unajua kwenye uigizaji watu wengi wanadhani labda trending ndio zinaweza kukubeba. Sidhani kama watu wengi wanadhani, lakini pia inawezekana kweli kwa sehemu nyingine. Ukitrend ndio unapata nafasi, lakini kwa Empire Lokoma script inavyosema ndivyo unavyotafutwa.
Unavyoenda nao
Ya anahitajika msichana anaonekana na umri kama miaka 21 hivi. Wakimwangalia huku, wakimwangalia mbona huyu kama anafaa, njoo.
mumo.
Na sio kwamba njoo and then nimepita, njoo fanya mazoezi tukuone.
Tukuona.
Ya nafanya mazoezi, mbona kama amefanania, vitu vya kurekebisha labda vidogo tutamfundisha. Then I go.
Ni part gani ambayo una enjoy sana kuicheza kwenye Yolanda kwa upande wako?
Kwenye Yolanda part ambayo na enjoy sana, mi nimependa wahusika ambao wamenipa. Ya, unajua msanii huwezi ukachagua kitu. Kwa hiyo nimependa, yani short naipenda Yolanda yote.
Umeuvaa.
Nimeuvaa uhusika, yani naipenda Yolanda yote, napenda kila sini ninayopewa naifurahia kwa sababu naona, yani unajua kwenye kufanikiwa kwenye kazi inabidi upende kazi yako. So mimi naipenda kazi yangu sana.
Kuna watu ambao wanaweza wanazungumza kana wanataja labda tamthilia kama Jua Kali, Huba, Yolanda ni ya juzi tu, imeanza ina muda mrefu, miezi 6 niseme, si ndio?
Yeah.
Tayari inabeba tuzo hizo ambazo zingine hizo zimeanza muda mrefu hasa. Mtu akasema hii imewezekana vipi sasa?
Watu wanashindwa kuelewa ni kwamba tuzo ni unaomba kuwa kwenye nominees. Kwa hiyo hizo tamthilia nyingine siwezi kusema ni tamthilia mbaya, ni nzuri sana na watu wanazifurahia, watu wanaziangalia, wanazipenda sana, nzuri sana, wewe mwenyewe pia unajua. Lakini je, producer wa tamthilia hizo aliomba, alirequest kwamba naomba nigombanie kipengele fulani? Jibu unakuta hapana. Lakini je, Madam Johari alirequest? Unakuta alirequest. Kwa hiyo una request, wanakuchunguza, je unafaa kuwa nominees kwenye kipengele hiki? Ukiwa unafaa and then unakuwa nominated, unagombea, ndo processes zinaendelea. Kwa hiyo kila tamthilia ni nzuri, lakini kila mtu ana malengo yake kwamba mimi nataka tuzo hizi, nataka tuzo hizi, au labda mimi mwaka huu sitaki kugombania kabisa, unajua eh? Yeah.
La mwisho, mwaka huu kumekuwa na matatizo mengi sana ya wasanii kupoteza maisha. Tumepoteza Grace Mapunda pia mwaka huu imekuwa ni hivyo hivyo, na baadhi ya wengine ambao siwezi kuwa mention hapa. Lakini moja ya kitu ambacho kinazungumzwa sana, inatajwa kama kuna makundi sana kwenye Bongo Movie wanachagua misiba, msiba gani watu waende na mwingine watu wasiende. Kwenye hilo kweli kiasi gani, na ni kweli labda mnachagua hivyo, inasababishwa na nini hasa hiyo?
Mimi hilo swali mbona kama alijabezi sana kwangu. Anyways, I will try to answer it.
Kama msanii pia.
Yeah, kama msanii mimi sidhani kwamba watu wanachagua. Kwanza mimi ni kama unakumbuka kwenye mara ya mwisho nilienda kwenye msiba wa Fred, may his soul rest in peace. Nilivyoenda pale watu waliosifiwa, nakumbuka Steve Nyerere aliwasifia wasanii wa Bongo Movie sana. Akasema kwamba wasanii wa Bongo Movie kwenye matatizo ni wasanii wenye ushirikiano mkubwa sana sana. Huo uchaguzi wa misiba mimi nadhani labda unaonekana kwa wasanii wa Bongo Flava. Unajua wasanii wa Bongo Flava sio watu wa kuonekana sana kwenye matukio. Lakini kwa upande wa Bongo Movie mimi nadhani ni watu wanaojitolea sana kwenye, yani kwa mtazamo wangu naona ni watu wanaojitolea sana kwenye misiba sana. Yani once something happen, yani unaona kwamba wana muitiko mkubwa. Ukienda kwenye misiba ya Bongo Movie kuanzia wanakamati, yani unakuta yule mtu ambaye inabidi asimame kupokea wageni ni msanii. Unajua yani kwa mtu anaweka usanii pembeni anasema huu ni msiba, anapokea wageni, yani inawezekana msanii akawa anampokea mwananchi wa kawaida and then everything was okay. Kwa hiyo yani ni wasanii wa Bongo Movie ni watu ambao wanajitoa sana kwa mtazamo wangu.
La mwisho, ni swali gani ambalo unasema sana ningekuuliza ya kuuliza?
Swali gani ambalo natamani ningekuuliza afu hujaniuliza? Na maybe nasoma, you know, I love my career. Naipenda sana career yangu. Mimi nasoma chuo UDSM mwaka wa 3, mass communication.
Oh, mtangazaji? Wow, nice.
Yeah, that's it.
Ila pia ukavamia na uigizaji.
Yeah, sijavamia, ni kipaji.
Kwa talented yani.
Tunukiwa, multi-talented.
Oh, utangazaji unaanza lini?
Naanza lini? Nikishapata degree yangu.
Ila sasa hivi tuna practice kidogo kidogo, sio?
Yeah.
By the way, kuna baadhi ya interview zako naziona you doing well.
Ah, thank you.
Unafanya vizuri.
Thank you so much.
La mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, wanakupataje mtandaoni pia, wanatamani kuipata Yolanda pia, ratiba zake zikoje hasa kwenye DSTV?
Okay, kwa mtandaoni mimi Instagram natumia jina la Miss Teddy Patrick, lakini pia Yolanda inaonyeshwa kila siku ya Jumatatu na mpaka Jumatano saa 1 kamili usiku. Marudio ni siku ya Jumamosi saa 6 mchana. Kwa hiyo ukikaa Jumamosi ukiwa umeshindwa kuangalia like the whole week hujaangalia Jumatatu mpaka Jumatano Yolanda, ukikaa Jumamosi unaangalia vizuri kabisa saa 6.
Oh. Teddy, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Thank you.
Asante.
Haya, poa.
Ah.